Majina yangu ni Sera Kadogo. Nimeomba wenye wameniletea msaada, nimeshukuru kabisa, nimeshukuru. Sigira vile mvua inaninyeshea, mi nasikia uchungu kabisa, hata silali, hata kulala peke yake silali. Mi nalala chini, hata chakula peke yake hata sioni kama naona. Hata mwindu, hata kulala kama mvua imekuja kama nyingi hivi, unasema ai, watoto watalalaje? Hata mimi nitalalaje? Mvua inakunyeshea mpaka usiku, mpaka unaamuka unakaa tu na mtoto, unasema ai, hey, hey, hata kama ni maisha hii sitaweza. Na kama mmefanya kuja kunisaidia, mmefanya vizuri sana. Janet Ominde amefanya vizuri, hata nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru kabisa.
Maisha yangu ninaipitia, naomba Janet Ominde anisaidie kwa maisha yangu kwa sababu sina mwelekeo.
Mimi ni mkaaji wa Cheptembu katika eneo bunge la Hamisi ama mtaa wa Hamisi, na tunasikitika sana kwa sababu hiki kijiji chetu cha Cheptembu ni kama viongozi wetu wametudampu, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye anaonekana kuja kutusaidia, hasa barabara, manyumba za wamama, ambapo tunakaa maisha ni kana kwamba hatuko Kenya. So tumeshukuru maanake tumeona Janet Ominde amekuja na nataka kusimama na ndugu yangu hapa Patrick kumjengea nyumba, maana ukiangalia nyumba yake inaonekana picha mbaya sana. So tumeshukuru sana kwa Janet Ominde, na huyo ndio labda kiongozi akikuja kwetu tunaweza tukamdhamini na tumuelekeze kwa shida zetu. Tunaona kana kwamba anaweza akatusaidia kwa sababu sifa zake tumesikia kwa kwamba anasaidia watu kujenga nyumba na kuinua maisha wa wale ambao ni wanyonge. So tunashukuru sana kwa huo moyo ama kwa ule mwito ambao uko ndani mwako kuja kutusaidia sisi kama wana Cheptembu. Tunashukuru sana.
Majina ni Reverend Junior. Shida kubwa ndiyo ambayo mnaona hata jinsi nyinyi mmekuja njia, tuko na shule Cheptembu. Njia ndio shida yetu kubwa hapa. Wacha mambo mengine yote, shida. Hata ukiwa hapa na kitu kama miti unataka uza, bei duni kwa sababu ya njia. Na unaona ni ukweli mtu atasafirisha namna gani miti? Hata mgonjwa. Hata mgonjwa. Angalia kama huyu jirani yangu hii nyumba yake kweli. Vile unaona namna hii. Basi tumefurahi tunaposikia oh, pana mtu anataka kumuinua amsaidie. Mambo kama haya namna hii tunayabeba juu, tunasema hongera kwa yule mtu ambaye ana maono kama haya.